Tumeona tayari kuna rumors mbalimbali kutoka kwenye vyanzo, lakini naamini sisi tunaendelea kusimama kwenye taarifa ya TFF ya jana.
Yeah, TFF walitoa taarifa kwamba wao washawaandikia CAF, lakini pia wanafanya taratibu zote kuhakikisha kwamba biashara inaondoka kuelekea Benghazi, Libya.
Walitoa taarifa.
Lakini kwa bahati mbaya utaratibu wa mpira wa miguu pia uko tofauti kidogo. Al Ahli Tripoli wameingia uwanjani siku ya leo wakiwa na marefari wa mchezo, ambapo utaratibu wa kawaida dakika 15 timu haiko uwanjani, wamemaliza mchezo na kwa Al Ahli Tripoli kupewa ushindi wa mabao 3-0. Kwa maana hiyo on aggregate ukienda Priska inakuwa Al Ahli Tripoli ana mabao 3 na Biashara akiwa na mabao 2. Sasa inachosalia ni kwamba sio kwamba Biashara imeshatolewa kwenye michuano, hapana. Huo ni utaratibu wa kawaida wa mpira. Opponent hajafika uwanjani, utaratibu ukoje? Hao ndo wamefanya utaratibu unavyotakiwa. Kwa hiyo anayebaki na lungu sasa ni shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ni CAF.
Sasa wao watatazama labda uzito wa sababu ambazo zimetolewa na shirikisho, kwa sababu TFF sasa ndo mama wa mpira, anamwakilisha kijana wake kwenye chama kikubwa barani Afrika. Kwa hizo sababu ambazo zitatolewa, wao sasa kama CAF kupitia kamati yao ya mashindano nafikiri wao sasa watatazama kama sababu zina uzito Priska, watawapa nafasi Biashara. Kama sababu hazina uzito, basi inakuwa hapo kuna fine ambayo Biashara atapigwa, lakini pia kuna adhabu zingine ambazo zitafuata, zitatolewa ikiwemo kufungiwa, na sio kwamba tunaombea tuombei, lakini ya moja kati ya vitu.
Kuna adhabu nyingine zinaweza kutolewa ikiwemo kufungiwa vile vile. Tuombei sahihi, tunajaribu tu kusema inapotokea kesi kama hii.
Lakini Priska, tu cha kumalizia ndo vitu ambavyo tunazungumza. Network ni muhimu sana. Club dhidi ya club, club na shirikisho, club na taasisi mbalimbali. Umuhimu wa network lazima uwepo kwa sababu ni vitu ambavyo vinasovika Priska. Mimi naamini kwa hii nchi, yani watu walikuwa na uwezo wa kuisafirisha Biashara kuelekea wapi? Kuelekea Tripoli, Libya, timu ikacheza na ingerejea bila tatizo.
Libya.
Kwa hiyo mwisho wa siku lisiwe jambo linapokuja swala la nchi, lisiwe jambo la biashara ama lisiwe jambo la watu wa Mara, no, ni jambo la nchi, jambo la kimpira. Kwa hiyo wote tulifanye kwa pamoja. Kwa hiyo uhusiano, networking ni moja kati ya vitu muhimu sana. Viongozi wetu wote wa vilabu wanapaswa sana kufahamu umuhimu wa mahusiano. Vitu kama hivi huwezi kutegemea vinatokea miaka kama hii.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, kwa sababu bado tunangoja pia kitakachoamuliwa, basi tuseme kwamba sisi tumelikamilisha hivyo swala hilo, lakini mpaka sasa Biashara hawajafanikiwa kusafiri, wako nchini bado, lakini wenzao wameingiza timu uwanjani na refarii kukamilisha zile kanuni na taratibu za kawaida za mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah, ipo taratibu za kawaida.
Tukimbia na kumaliza taarifa za nyumbani kule visiwani Zanzibar ambako timu ya mafunzo imefanikiwa kushinda mchezo wa ngao ya jamii baada ya kuifunga KMKM mabao 2-1. Privadinho.